Bwana apewe sifa sana. Karibu kwenye programu zetu za Marriage Mentorship, na leo nina mada nzuri sana na ningetamani tushirikishane juu ya nadharia moja au theory moja ambayo nilijifunza kwenye kitabu cha The Power of Subconscious Mind kilichoandikwa na Joseph Murphy. Katika kitabu hicho kuna mambo mazuri sana ya kujifunza hasa katika mahusiano, na alikuja na vitu viwili vya msingi sana. Jambo la kwanza anazungumzia juu ya demagnetized and demagnetized and magnetized. Katika dhana ya magnetized, ina maana kwamba kuna watu katika fikra zao na katika mitazamo yao wanaamini kwamba kuna mafanikio katika mahusiano, na watu wa namna hiyo wanaamini sana katika kuhusiana, lakini pia pale ambapo wanapitia changamoto kwenye mahusiano, na kwa kuwa wanaamini kwamba kuna mafanikio kwenye mahusiano, wako tayari kukaa meza moja na kuanza kujadili na mwenzake ili waweze kupata mwafaka wa zile tofauti zao. Na wakati mwingine wanapokuwa wanakaa na kuzungumza, ina maana kwamba anatafuta namna gani anaweza akaishi vizuri na mwenzi wake, kwa sababu anaamini kwamba mahusiano au kuna kufanikiwa katika mahusiano. Lakini nadharia ya upande wa pili ambayo ni demagnetized, ina maana kwamba watu wa namna hiyo fikra zao, mawazo yao na misimamo yao wanaamini kwamba hakuna mafanikio kwenye mahusiano, na ndiyo maana sifa moja kubwa ya watu wa namna hiyo, pale ambapo wanapoingia kwenye changamoto ya kimahusiano, moja kwa moja hawako tayari kukaa meza moja na kuanza kuzungumza na mwenzi wake tofauti, kwa sababu anaamini hata akizungumza naye haina faida, kwa sababu anajua kwamba hakuna mafanikio kwenye mahusiano. Na ndiyo maana wanakuwa na kauli moja kwamba wanaume wote ni hivyo au wanawake wote ni hivyo, na wanaamini kwamba hakuna mwanamke mwaminifu kwenye ndoa wala hakuna mwaminifu wala hakuna mwanaume mwaminifu kwenye ndoa. Kwa hiyo wanakuwa wamebeba dhana ya kufeli, dhana ya kuona kwamba hakuna kufanikiwa katika nyanja nzima ya kuhusiana. Swali la msingi ambalo na mimi natamani nikuulize ndugu mtazamaji kwamba je, unafikiri kwamba wewe uko katika kundi gani? Na kama uko kwenye kundi la demagnetized, ninakushauri kwamba uweze kubadilisha mtazamo wako, uweze kubadilisha jinsi ambavyo unatakiwa changamoto mwenzi wako, ili mwisho wa siku uweze kuamini kwamba kuna mafanikio katika kuhusiana, kuna furaha katika kuhusiana, kuna watu ambao ni waaminifu kwenye mahusiano, kuna watu ambao wametunza agano la ndoa kwenye mahusiano na hawana kona kona wala hawana ile janja janja katika mahusiano. Wako serious na ndoa zao